Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yote yanayojiri kutokea ndani lakini pia nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zilizotufikia mezani mwetu leo ni pamoja na hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuripoti na kutaarifu umma kwamba jeshi la polisi limezunguka makao makuu ya chama hicho Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini taarifa nyingine kubwa ni ya kudaiwa pia kutekwa kwa msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye aliweza kulikimbia ama kuwakimbia watekaji akiwa amefungwa pingu kwa akiwa ameumizwa vibaya. Kikubwa zaidi, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama kengele ili usiopitwe na taarifa zetu zote za ndani kabisa ambazo tunakuwa tunaziweka hapa na uchambuzi mkubwa. Tukienda moja kwa moja kwenye taarifa ni kwamba kupitia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii Mei 21, 2026, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeposti picha za maafisa pamoja na magari ya polisi na kuandika, asubuhi jeshi la polisi limezingira makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam. Lakini tukiachana na chama hicho pia mmoja wa maafisa wa chama hicho Hilda Newton naye aliweza kuandika, muda huu jeshi la polisi limezingira ofisi ya makao makuu ya Chadema Mikocheni, watu hawaruhusiwi kuingia wala kutoka. Ikumbukwe asubuhi chama kilikuwa kinatarajia kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo kama watu walifuatilia, Chadema ilisema itazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na David Jumbe ambaye huyu alikuwa ni msaidizi wa Tundu Lissu ambaye anadaiwa kutekwa usiku wa Mei 20, lakini baadaye alikuja kutoroka, ambapo tukisoma taarifa ambayo ilitolewa kuhusu kutekwa kwake iliyoandikwa na Hilda Newton, iliandikwa habari mbaya, msaidizi wa Mheshimiwa Lissu David Jumbe ametekwa usiku na maafisa ambao walikuwa na silaha za moto. Jumbe ametekwa akiwa nje ya geti la nyumbani kwake maeneo ya Bunju, Dar es Salaam. Wananchi waliokuwa wanakimbiza gari kwa pikipiki iliyomteka wameiona ikiingia kwenye nyumba moja za maafisa zilizo maeneo ya Mbweni. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa jana usiku, yanamaanisha Mei 20 na Hilda Newton. Lakini baadaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuja kuandika jana usiku tarehe 20 Mei 2026, msaidizi wa mwenyekiti wa chama taifa David Jumbe alitekwa na baadaye alifanikiwa kuwatoroka watekaji akiwa na pingu mkononi baada ya bodaboda kufukuzia gari la watekaji. Ameumizwa sana, huku chama hicho kikiwa kimeposti picha za David Jumbe akionekana na damu, lakini pia akiwa bado amefungwa pingu. Lakini muda mchache baadaye Hilda Newton ambaye ni afisa wa Chadema naye aliposti akaandika, jeshi la polisi lilifika makao makuu ya chama na kumtaka David Jumbe kwa mahojiano. Picha Jumbe akishuka kituo cha Oyster Bay, Dar es Salaam, ambapo sasa hii ndio inadaiwa huenda ndo sababu kubwa ya jeshi la polisi kuweza kufika makao makuu ya Chadema. Lakini baadaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliposti na kuandika, jeshi la polisi Oyster Bay limemfungua pingu David Jumbe ambazo zilikuwa zimembana kiasi cha kusababisha mikono kuvimba. Na hapa akaposti picha zinazoonyesha David Jumbe akiwa tayari kashafunguliwa pingu ambazo yeye pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanadai alifungwa Mei 20 usiku na watu ambao wao wanadai walimteka David Jumbe. Kwa mpaka sasa David Jumbe alichukuliwa na maafisa wa polisi kwa ajili ya mahojiano, lakini baada hapo pia tumeona makamu mkatibu bara Golugwa ameweza kuongea na kuhadisia stori nzima jinsi David Jumbe alivyotekwa na mpaka alivyoweza kufanikiwa kuwatoroka. Ambapo baada ya taarifa hii tutakuwekea video ya David Jumbe akihadisia kile kilichomtokea kuanzia jana mpaka leo. Lakini wanachadema wengi wanakuwa wanauliza kama David Jumbe alikuwa ametekwa, imekuwaje ameweza kufunguliwa pingu na maafisa? Hilo ni swali ambalo limekuwa huko kwenye mitandao sana, lakini hatujajua kama funguo za pingu zinaingiliana ama kuna njia mbadala labda ya kuweza kufungua pingu, kwa sababu maafisa tunaamini wanaweza vitu kama hivyo. Ndio taarifa ambayo imetufikia mezani mwetu leo, na sisi tukasema tukusogezea hapa. Lakini baada ya taarifa hii tukuwekea video ya David Jumbe akihadisia Kilichomtokea. Hii hapa ni Mseto Media, kikubwa zaidi hakikisha bonyeza maneno subscribe ili usiopitwa na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.